Jina langu naitwa Habumugisha Michel, nimekuja hapa kutoka Rwanda. Niko hapa kwenye banda la Rwanda. Tumeleta vitu, tumeleta biashara mbalimbali kama viatu, kama mabegi na vitu vinginezo. Chenye nataka kusema, wateja walikuja, walinunua tena kwa hali ya usalama. Usalama ni mzuri. Tunawashukuru tena nchi ya Tanzania kwa sababu walitupokelea vizuri. Tena na raia wa Tanzania wote tunawashukuru sana kabisa.
Biashara imeendaje na mmeonaje tamasha kwa ujumla?
Tamasha ni nzuri. Biashara watu wananunua, tena wanaangalia, wakaagiza ili tuwatengeneze vitu. Hapa kuna watu wengi ambao walikuwa wanataka tuwatengeneze vitu na baada ya kutoka hapa ndio
Rwanda mnatengeneza bidhaa gani haswa kwa wingi?
kama mnavyoona tuko na viatu vya aina nyingi, kuna sandals, kuna viatu vya kufunika. Ndiyo, kuna vitu vingi, kuna vinywaji, ni vitu vingi kabisa.
Sasa hivi Jumuiya ya Afrika Mashariki imetangaza kwamba siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya kuvaa mavazi yaliyotengenezwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ndiyo.
Nyie kama wafanyabiashara kutoka Rwanda mmejiandaaje na mnafikiria mtaweza kwenda na hiyo kasi ya soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Ndiyo, hiyo kasi ya soko la Jumuiya ya Kiafrika Mashariki ni nzuri kwa sisi kwa sababu mnaona sisi tuko watengenezaji wa bidhaa tofauti. Tunaalika wale wa raia ya nchi za Afrika Mashariki kutumia bidhaa zetu kwa sababu ni nzuri, zinadumu, ni bei nafuu, vyote hakuna shida kabisa.
Bidhaa gani kutoka hapa Tanzania mmeweza kununua?
Kwa sababu kwetu kupata bidhaa vya kutumia katika kazi yetu ni vigumu. Tunafanya ushirikiano pamoja na wafanyabiashara wa hapa Tanzania. Wanatuletea hivyo bidhaa vya kutumia na sisi tukatengeneza vitu tukavileta hapa. Tunafanya mashirikiano kabisa.
Baba, cha mwisho, wito wako kwa watu kutokea kwenye mabanda yenu na kujionea bidhaa zenu, waite waje waangalie.
Ndio, waje hapa, ni karibu kwenye banda la Rwanda. Waje waone kabisa, wanunue, waone, ni karibu sana.
Asante sana.
Asante. Haya.